Wa makipa kutolewa tuhuma kama anajihusisha na uuzaji wa madawa. Nataka mzee wangu waweke sawa mashabiki wa Simba taarifa hizi ambazo zimekanushwa na klabu ya Simba. Hatuwezi kuziacha kwa sababu ni taarifa ambazo zimegusa moja kwa moja kwa mashabiki nyie.
Kwanza mimi nasikitika sana baada ya kupata kusiona taarifa hii kwenye mitandao, umeona bwana kwamba hivi vitu vinalaniwa dunia nzima, vinalaniwa hivi vitu, madawa ya kulevya mpaka watoto wetu, umeona bwana, tunajaribu kuambia msitumie vitu hivi, vitu hivi si vizuri, na vimefunguliwa mashule, umeona bwana, ya kuweza kuwapeleka vijana wengine, umeona, Mwenyezi Mungu anajalia wengine wakienda kule kuna kufundishwa kule wanaacha ya madude. Mwana Kigamboni kuna moja, Bagamoyo kuna moja. Umeona, kwa kweli mimi nimeshtushwa na habari hizi, umeona bwana, na serikali yetu inalani sana vitendo hivi sana kwa kushiriki kuleta haya madawa ya kulevya, umeona, lakini binadamu ni tamaa. Kwanza mimi nimefurahi kwamba Simba wamekanusha haya maneno, nimefurahi sana. Nilikuwa sina habari, wewe mkuja hapa ndio umeniambia. Alafu watani tena ndio wamepata msemo, umeona bwana,
Yaani wanawasema sana kuhusiana na swala hili.
sana wanatusema sasa hivi sana, umeona bwana. Lakini kwa kweli kitendo hiki, umeona, si kizuri. Mimi nakilani vile vile, nakilani sana tena sana, kwa sababu watoto wetu wanaharibika, umeona, family za family zinaharibika. Umeona, unamkuta mtoto asitumie ule unga, hali yako unapomkuta ni dhaifu, kijana mdogo, maisha yake yanapotea. Umeona, wengine wanapoteza maisha ya kufa, wengine ukiwaona ukimkuta ashalivuta lile, umeona, basi anusa, basi unamkuta analala, utasema mzee Muchacho, mzee Muchacho, umeona bwana, utakuta maana mimi napishana nao hapa sokoni, umeona bwana, mkishamuona namna ile basi najua huyu yuko tayari hapa. Mtu anayumba we mpaka languka chini ndi. Sasa vitu kama hivi kwa kweli si vizuri sana. Tena sio kwa yeye, kuna mlani kwa hao wengine waliokamatwa wote. Nasikia kama kote watu 9. Mimi na walani wote. Na wengine watafanya kazi hiyo. Umeona bwana? Na walani vile vile kwa sababu wanatuharibia jamii zetu za watoto wetu. Umeona bwana?
Unahisi kwa nini watu waliivumisha kama ni bado ni kocha wa Simba Mwalami?
Sasa hiyo mimi ndio kwa kweli mimi huyo jina leo kocha.
Mwalami.
Amini usiamini. Mimi sijui kama ndio kocha Simba wa makipa. Haki ya Mungu na hapa kwa Mungu. Ndio leo unapoona kwenye mtandao kwamba kumbe huyu ndio alikuwa kocha Simba wa makipa. Lakini mimi sijui. Mimi kuna baadhi ya wachezaji wangu wengine ningeenda mpira mpaka nimuulize mtu yule nani? Yule sio kama wachezaji wetu wa zamani. Kina Baraza, kina Kajole, kina Jamhuri, wale wote naweza kutajia listi ya zamani yote. Oma wengine angalau Mwenyezi Mungu ashachukua. Lakini hawa majina sasa hivi wengine maana wale walikuwa wote wachezaji wetu wa Tanzania zamani wa Simba ni wazao. Ni wazao wa wote ni wa Tanzania. Kisa sasa hivi wamekuja majina wageni. Umwao majina mengine mpaka koi kutoke ndio jina litoke.
Mzee wangu, nadhani tumalize, labda neno lako moja la mwisho kwa mashabiki wa Simba hasa hasa, neno gani la kuambia?
Naambiwa sikate tamaa. Umeona bwana, huko tunapokwenda bado parefu. Umeona ligi bado ndefu, tuko tunashiriki sasa hivi kwenye klabu bingwa, tutashiriki Januari baada ya mashindano ya kombe la dunia. Tunachokuomba sisi viongozi, umeona bwana, wasajili wachezaji wenyewe watajua mara kama kocha msaidizi, kama ataita kocha mwingine kusaidiana na Mgunda, sio mbaya. Umeona bwana, si mbaya kabisa. Umeona bwana, lakini mimi nachokiomba Mgunda asimwache.
Asiache.
Asiache hata kama ataleta kocha mwingine, umeona bwana, Mgunda we kama ni msaidizi, maana unajua kocha anapokuja kutoka nje lazima apate kocha msaidizi mpaka azoee wale wachezaji, ajue hapa wachezaji hawa wako vipi, mpaka mwenyewe aone. Itachukua time vile vile, kama vile mwanafunzi unapompeleka shule kumfundisha kupasi inachukua time vile vile jamani, umeona bwana. Lakini naambia wanachama wa Simba na wapenzi, umeona, Wasikate tamaa, tuje kwa wingi. Hii Simba ni timu yetu na sisi.